Ukiwa shabiki nguli wa Young Africans, unasemaje kuelekea mchezo wa leo? Nini matumaini yako?
Huu ni mchezo wa heshima kama unavyofahamu, tunasherehekea sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, na unafahamu kabisa Yanga na Zanzibari tuna historia kubwa sana. Ukimwangalia mama yetu Mama Karume ana heshima kubwa sana kwenye klabu ya Yanga, lakini ana heshima kubwa sana katika hii nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunataka tumpe furaha, tumpe heshima mama yetu Mama Karume. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, kwa maana ya kikosi chetu jinsi kilivyo, tumewatazama na Simba, obvious tunakwenda kuibuka na ushindi, ingawa tunaamini mchezo utakuwa mgumu sana, lakini mwisho wa siku Yanga lazima ataibuka na ushindi tu, kwa sababu ukiangalia aina wachezaji ambao tunao walioenda timu ya taifa na ambao waliokuwepo ni tofauti na wenzetu. Wenzetu wachezaji wao wengi wanaowategemea hawapo. Kwa hiyo kama wachezaji wao hawapo, manake uwezekano wa kutufunga leo ni mdogo. Simba ilikuwa imekamilika, iko vizuri, lakini haikupata ushindi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo hii Simba ipo pungufu, Chama hayupo, Miquissone hayupo, Bocco hayupo, kuna nini tena? Alafu Simba aliyekuwa anawapa ushindi ni Mwalimu Steven. Leo mwalimu hayupo, mchawi wa dabi ambao ndio kocha bora aliyekuwa anatusumbua sisi. Leo hii Matola hawezi kushindana na sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku hii mechi tunakwenda kuimaliza kwa sababu mbinu za Matola zinafahamika, ni mbinu zilizozoeleka na mwalimu wetu Kaze, mzee wa kupindua meza. Nina uhakika leo Simba tunakwenda kuwashona.
Binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumesafiri kwa takriban masaa 2, mwendo ambao umekuwa mzuri na tumefika salama katika uwanja wa vita Amaan Stadium hapa jijini hapa Zanzibar. Kifupi ni kwamba tumekuja kuangalia dabi na kuripoti kinachoendelea kwenye dabi ya Kariakoo inayowakutanisha Yanga na Simba. Ukiziangalia timu hizi mbili ambazo zimefuzu kucheza fainali siku ya leo, zinapungukiwa na wachezaji wake mahiri ambao tumewaona katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hii ni michuano mingine, michuano ambayo leo hii itaamua nani ni bingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Ni mechi ambayo sio nyepesi kwa mtizamo wa wengi kama ambavyo wanadhani, lakini mapungufu ya kukosekana kwa wachezaji wenye mvuto kumepunguza kidogo ladha fulani. Kwa saizi ninavyozungumza uwanja umejaa watu wakiwa wameshaingia, pamoja na ukweli kwamba mechi itakuwa ni saa 2:15 usiku wa leo, lakini ninavyokuambia uwanja umetapika watu ndani na taratibu za kuingia zina ugumu wake kwa maana moja au nyingine, lakini cha msingi ni kuona gemu inachezwa na hatimaye bingwa wa Mapinduzi Cup kupatikana. Stay tuned, EATV, East Africa Radio, tupo hapa Zanzibar kukuripotia kila kinachoendelea.